Tunapokuwa tumeokoka lazima tuhakikishe maisha yetu na usemi wetu ubadilike. Nilikuwa naona kuna kijana mmoja anaitwa Pastor wa Masera. Anahubiri huko wapi? Uswahilini huko. Alafu anapiga singeli. Yo, anachana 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 anachana. Na anaongea usemi wa wavuta bangi, usemi wa wahuni, na anajiita pastor wa Masera.
Wana pastori ya mwamba mmoja huyo hapo alikuwa anaitwa Samsoni, mtu ngumi jiwe, mtu kidali. Huyo Samsoni alikuwa mwamba kinoma mwanangu. Huyo mwamba alikuwa mwamba kiasi kwamba siku moja ile anakatiza lodi hivi mwanangu, sasa kutana na Simba, Simba akataka kumletea mizevezo, akamwambia nakuchukulia kama nyau tu. Kamweka hapa mwanangu, leka mpa. Huyo jamaa alikuwa mwamba, yani huyo
Usemi wako unamtambulisha nani? Usemi unaweza kumtambulisha Mungu, usemi unaweza ukamtoa Mungu kwenye maisha ya watu wengine, ukamtambulisha shetani. Kwa hiyo unaposema kwamba masela waendewi, ngoja mimi niendee kwa usemi huu, kwa ipapu hizi zinazoimba, unaimba huku unashika sehemu za siri ili kuwaendea masera wamjie Yesu. Nataka nikuambie, hao masera watakapokuja watajua Yesu ni wa kushikia wapi? Hapa. Kuja kuwabadilisha hapa ni kimbembe, kwa sababu wameokoka kwenye usemi huo huo. Kwa hiyo sikukuja kuambia kwamba unapookoka unabidi ubadilishe lugha, usifanye. Sasa mbona wewe ulitujia kwa lugha hiyo hiyo? Wewe si msela mwenzetu. Kwa hiyo unapowaendea wale ukawahubiri injili, wale masela wanaangalia usemi wako. Wakisikia mwanangu mzuka, wanasema aya mwanetu huyu kura 5. Lakini ukisema Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, nimekuja hapa mtumishi wa Mungu, nimeleta habari njema yenye kuokoa. Yesu anakataa usera. Kwa hiyo kijana anachokifanya kile si kwamba anamtangaza Mungu, anamtangaza shetani katika usemi mbovu. Lazima uangalie usemi wako. Hatuwezi tukaja kanisani tukatengeneza nyimbo za usemi za kisera, mnachana watu hip hop wanaruka wanaruka zile za zamani za masera. Hey, kanisani wote kama wahuni.
mwamba mmoja wa Yerusalemu wa Bethlehemu huyo hapo alikuwa na masela wake 12 mwanangu.
Una mbili.
Sema mmoja wao alikuwa snitch.
Ndio.
Yuda boy mwanangu, oe.
Yuda.
Miayucho sana Yuda boy. Akamwangushia jumba bovu mwana wa Mungu nini kwa wazee wa hekaluni wakamdavila oe.
Wakafanyaje?
Wakamdavila.
Ndo nini?
Wakaruka naye msalabani mwanangu, oe wamempa vitasa ujue. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya nini ujue? Kwa ajili ya dhambi za nini sisi nini tulivyozingua nini.
Hapana. Lazima watu wanapotoka duniani wanapoingia kanisani waone lugha yetu, waone usemi wetu. Lazima na sisi wa Kristo tuwe tuna usemi wetu ambao utakuwa kielelezo kwa watu wengine. Unajua maneno huwa yanakuwa kielelezo. Unakopi. Kuna kamsemo kanapita pia, basi Tanzania nzima wanasema hako kamsemo. Kwa mfano kama vyuma vimekaza. Alianza mtu mmoja tu, vyuma vimekaza. Ukiangalia chuma kinakazaje? Ukifuatilia huo ni msemo wa kiuni ambao unasema chuma kama kina grease maana yake kinaweza. Sasa grease hamna, kwa hiyo kimekaza. Ukifuatilia unasema ni njaa. Hey, sasa njaa ndio imegeuka kuwa chuma. Umeona? Ni kausemi fulani. Na shetani analeta semi nyingi duniani kwa ajili ya kusababisha shida. Haleluya. Haleluya. Na leo niwaambie ukweli. Kuna watu wengine watashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya semi zao hazijabadilika. Unapookoka kama kielelezo, lazima usemi wako ubadilike.